Tunachosema ni kwamba uwezo wa Young Africans kufunga umepungua. Hakuna mtu ambaye amesema kwamba huo ni dhambi si nini.
Oruma na uwezo ukawa the same.
Uwezo wa Young Africans kufunga umepungua.
Ligi imetoka kusimama kwa takriban mwezi mmoja, alafu pili confidence kwa mtu ni jambo moja, lakini ile chemistry ya kujua kwamba nikipiga hii tani atakuwepo Guede imefungua pale, haiji ndani ya wiki moja.
Kumbe haiwezekani. Of course sote tunaangalia
Ni swala ambalo mazoezini linafanyiwa kazi.
Sasa ilikuwa ni hati Nickson Kibabage anapiga cutback pass kuingia ndani, ndio ni kama Paul Peter akashtuka, kumbe
Lakini
Unaenda.
muda kashaondoka, yani kashaondoka, kashamuacha akasimama pale pale. Unaelewa? Muda akapata hiyo nafasi aka, kwa hiyo kulikuwa na issue ya lapse.
credit ambazo naamini golikipa wa Dodoma Jiji alikuwa anastahili kupatiwa, ambazo watu ni kama vile wanataka wazipuuze.
Hussein Abel,
Katika game ya jana watu wanasema kwamba Yanga ilikuwa itengenezi nafasi, haitumii nafasi, lakini kikwazo ni nini?
kumradhi, ni Mohamed Hussein.
Ni Mohamed Hussein. Ni Mohamed Hussein.
Mohamed Kola.
Kwa nini alikuwa Yanga itengeneze hizo nafasi kuwa mabao? Ni kwa sababu walikuwa wanakutana na kizingiti. Kutambuka au ukuta ama safu ya ulinzi haikuwa kikwazo kikubwa. Lakini kwenye mechi ya jana amefanya crucial saves 6, ikiwemo zile mbili za dakika za 80 plus.
Inayocheza triangle shape au pasi za kupasiana kwa umbo la pembe tatu, wanatumia wachezaji namba 10, namba 8 na namba 6 kwenye offensive na defensive, lakini Yanga hawatumii hivyo. Aziz Ki, Pacome pamoja na nani?
Nzengeli.
Na Nzengeli.
Mzengeli.
Mtu ambaye alikuwa anapaswa kwenye hii, kama ni mfumo wa kidunia nzima, alikuwa anapaswa awe nani?
Aucho.
Mpaka sasa tangu kurejea kwa ligi nimefurahia the most tactical game ambayo nimefurahia.
Ndio.
Yani mechi unaitazama unafurahia mbinu za kiwanjani. Kwangu ni mechi ya jana.
Ni mechi ya jana.
Fantastic, fantastic performance kutoka kwa Dodoma.
Dodoma Jiji.
Waliweza kunullify au waliweza kupunguza hatari nyingi sana ambazo Young Africans wanazipeleka kwa timu pinzani.
Kuna faulu ilichezwa kwamba kuna mchezaji wa Dodoma Jiji aliangushwa, lakini mwamuzi hakutaka kuiona ile faulo na akaruhusu kitu ambacho kiliruhusu goli. Hata kocha Francis Baraza amelalamikia hilo. Jicho lako la nyama liliona kitu gani?
I cannot blame my player. They play very well. They have the control. I think all the game we created chances and finally I think maybe the other team was tired and we finally score. I think very well deserved win. And progressive, eh? You know, we get in the rhythm of the game little bit, little bit. We still missing player, but I'm very optimistic, very positive because today we play much better than the other day. It's difficult to play again 10 players behind the ball, but we did very well, and hopefully we continue in progress and do better. What we need is to put the ball in the net.
Sawa, ni Miguel Gamondi huyo kocha mkuu wa Young Africans akieleza namna ambavyo mchezo ulivyokuwa. Kuna mengi kayazungumza kuhusiana na mchezo huu. Wakati mgumu, ilikuwa ni mechi ngumu, lakini yanashukuru kwa kupata alama tatu. Wachezaji wamejituma kadri wanavyoweza na kuondoka na alama tatu. Tumsikilize kwanza Francis Baraza kwa upande wa Dodoma Jiji, kisha tutaanza kuchambua mchezo huu kwa ujumla.
Ndio.
Upande wa Dodoma Jiji wenyewe wanasemaje? Kocha mkuu ni Francis Baraza.
Jaribu kuangalia wanapata goli dakika za mwisho. Naweza sema kuwa lazima mbinu itumike ile ndio goli lipatikane, maanake mchezaji wangu ampigwa mbavu kidogo kuvunjika, sijui iko vipi, but ni kitu ambapo referee pia atakana ajaribu kusaidia wachezaji, maanake yeye ndio ana protect wachezaji. Most of the time fouls mingi zimekuwa against me, nashangaa yellow cards zimekuwa against me. Awe tu fair, mimi wachezaji wangu niliwaambia hakuna ku sit back, hakuna ku sit back, tucheze. That was the best way of defending. Ni ile tu wametupunguza na mtu mmoja, wametufunga tukiwa pungufu ndani, lakini mchezo umekuwa mzuri. Napongeza vijana wamejaribu, ni vitu viwili vitatu ambapo hawajafanya sahihi, tajaribu tuende kuwork navyo tuweze kuona kuna pata matokeo kwa mechi zao. Nasema kuwa naweza kupatia almost 80% kutokana na vile wamecheza, maana yake wamenipa picture ya timu kwa ujumla, haikuwa mbaya, ni kwenda kuwa kwa vitu viwili vitatu ambapo nitajaribu kuzisukuma niweze kuona kuwa napata matokeo katika mechi zinazokuja.
Ni kocha Francis Baraza huyo, tumemsikia ndugu zetu ambaye akizungumza
Ameipata picha halisi ya timu yake ambayo sasa anaendelea kuifundisha kwa hivi sasa.
kabisa, lakini kikubwa amelalamikia suala la waamuzi kutokuwa rafiki kwenye mchezo huo, na akisihi, alafu kadi nyingi za njano zimeelekea Dodoma Jiji.
Ndio. Nasema wachezaji wako wamepigwa pigwa mbavu sana.
Yanawaambia marefari wawe msaada kwa wachezaji. Goli ambalo unataka muulize nini?
Nataka nianze na maestro.
Muulize.
Sawa. Tulikuwa tunazungumza jana maestro, Kuhusiana na hii mechi. Lakini kwa namna ambavyo tulivyoona Yanga walipata tabu kuifungua safu ya ulinzi ya Dodoma Jiji. Imetumika au zimetumika dakika takriban 87 kuweza kufanikiwa kuifungua safu ya ulinzi na kupata goli moja ambalo tulifikiri na mazungumzo ambayo wewe mwenyewe ulithibitisha jana kwamba Yanga anakwenda kupata matokeo na ushindi ambao si mdogo. Huoni?
Hebu usizungumzie ushindi, sio mdogo.
Sawa, tuachane na ushindi. Huoni walipata shida kwenye hilo?
Chief, ile ni football. Kwanza leo ile ni football. Kwa nini unafikiri umeingia pale wewe Dodoma Jiji ulikuwa unaingia pale kusema kwamba tutakwenda kufungwa? You get it? But I said kwamba kwa vyovyote Young Africans wanapohitaji alama tatu katika uwanja wao wa nyumbani, they can do it. Wakiwa Dar es Salaam they can do it. And that's why nani what they did. Sio, umeelewa? Wamepambana kiume. Na umsikia mwalimu anasema kwamba kadi za njano zilikuwa nyingi kwa upande wa Dodoma Jiji. Kulikuwa kuna one on one nyingi sana. Migongano ilikuwa ni mingi sana. Hii inakuonyesha ni jinsi gani Dodoma Jiji walikuwa wamepania mechi. Sio? Pambana, kugongana sana, dakika kadhaa mtu akianguka, kuchukua sekunde 5 10 kuinuka. Umeelewa? Ni kwa sababu unaheshimu na kujua ubora walionao Young Africans. So me I said kwamba Young Africans walikuwa wanahitaji alama tatu kwa udi na uvumba. Sijui umeelewa?
Ndio.
Ndicho ambacho nikizungumza jana kwamba wanahitaji alama tatu kwa udi na uvumba, na wakicheza katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam ama uwanja wowote ambao katika mji wa Dar es Salaam, hapa ni kwao, wanakuwa ni hatari zaidi kuliko wakicheza katika viwanja vya ugenini. Si kama washindi kwa ugenini. The same same scenario ambayo walifanya Kagera kucheza katika mechi yao ndio the same same Dodoma wali apply katika game ya jana. Walikaa eneo lao zaidi, kukaa kuna migongano one on one zile kuhakikisha kwamba wanakaba man to man kwa nguvu zote, lakini muda ulipofika katika mazingira ya kawaida ndani ya dakika hizo 80 unazosema kwamba zilikuwa mbali, goli likafungwa. Na hapo sasa ndio unapojua maturity iko wapi yani. Ile ni maturity. Do you understand? Ile ni maturity.
Sawa, tutarejea kwa ajili ya kutazama zaidi dakika 90 za mchezo huo na malalamiko ya Francis Baraza ambayo ameyatoa hapa, lakini kauli ya Gamondi pia tutaimulika. Maestro alishakujibu vizuri swali lako au na hujatosheka?
Alishaanzisha mwendo.
Kwa hiyo hujatosheka.
Hakumaliza.
Alishaanzisha mwendo. Kwa hivyo kama nitakuja kumpa tena nafasi nyingine ya kuweza kujibu wakati wengine wanaendelea kujibu nao kwa sasa.
MC Poki, tazama Young Africans ambavyo jana imecheza kwenye dakika zote 90, bado inaonekana ni kama wachezaji bado miili haijafunguka kwa asilimia 100. Nataka kuamini kama kutocheza kwa muda mrefu ndio sababu, lakini vile vile kuna wachezaji ambao hawakutumika sana michezo ya nyuma, lakini bado wameonekana kuwa na viwango kama ambavyo vya wachezaji wengine. Tatizo hasa la Young Africans ni nini? Tumezoea kuona wakishinda goli 5.
Kipindi chote ambacho ligi imesimama, nafikiri utaungana na mimi kwamba kukuwa na taarifa kama Young Africans wamecheza mchezo wa kirafiki ama michezo mingine yote ya kuwafanya wachezaji waendelee kuwa sharp, muda mwingi walikuwa wanatumia kufanya mazoezi. Tena mazoezi yenyewe ni ya beach, gym, beach, gym. So muda mwingi walikuwa kwenye ujenga utimamu zaidi wa fiziki kuliko pumzi na upande wa pattern ya team play. Na siku ya jana mwalimu amebadilisha kikosi kwa asilimia kubwa ukikompea na mechi yao iliyotangulia walipocheza dhidi ya Kagera Sugar kule Kaitaba. Jana ameingiza wachezaji wengine watano tofauti na wale ambao walianza kule Kaitaba. So unaingiza wachezaji watano ambao hawakucheza kwenye mchezo ambao umechezwa ndani ya wiki moja nyuma. Hawa nao watano wanaokuja wanahitaji nao muda kuweza kupata rhythm. So ni kitu kile kile, miili bado haijafunguka na wanaenda kukutana na timu ya Biashara ambao walikuwa wameamua kucheza zaidi compact game. Maanake asante.
Unazungumzia Dodoma Jiji?
Dodoma Jiji ya Francis Baraza ambao waliamua kucheza compact game sehemu ya katikati, wakina Mtenje Albano na Mustafa Simon wanacheza karibu karibu, eneo ambalo wanajua Young Africans ndio huwa wanaanzisha mwendo, eneo ambalo Young Africans mara nyingi wanapigana 1-2 katika kuwachanganya safu ya ulinzi ya timu pinzani, wakakamata hapo vema. Mwishoni mwa siku ni nini? Miili hairuhusu kukimbia ama kufanya zile dribbling tulizozoea Kumwona mtu kama Maxi Mpia Nzengeli ama mtu kama Pacome Zouzoua amekuwa akizifanya kwa uhuru zaidi, na hata Pacome akiwa anafanya dribbling zake nzuri ni zile unafanya ukimtambuka mtu wa kwanza na wa pili, unaacha pasi moja then unaiomba mbele, unaendelea na mwendo. Lakini katika mechi ya siku ya jana kama ilivyokuwa siku ya mechi dhidi ya Kagera, bado hiyo rhythm kwa wachezaji haijapatikana.
Iko chini.
Sawa. Ukitazama goli ambalo limepatikana Wilson John Oruma, inatazamika pembeni kule ambako mpira ulitokea kabla ya Pacome kuanzisha shambulizi, kuna faulu ilichezwa kwamba kuna mchezaji wa Dodoma Jiji aliangushwa, lakini mwamuzi hakutaka kuiona ile faulu na akaruhusu kitu ambacho kiliruhusu goli. Hata kocha Francis Baraza amelalamikia hilo. Jicho lako la nyama liliona kitu gani?
Kwangu nafikiri niko na mwamuzi. Yes, to me niliona kama ni fair challenge. Yes, ni fair challenge. Watu walikuwa wameenda kugombania mpira. Yes, mmoja nafikiri akashindwa fiziki kwa sababu unajua muda ule ulikuwa dakika ya
5.
Ndio.
85. Eh? Kwa hiyo physicality ya wachezaji unaweza kuamini kwamba inawezekana ikawa imeenda chini kidogo, hasa kwa timu ambayo kama Dodoma ambayo kwa muda mrefu sana wa mchezo wao ndo kama walikuwa wanazuia, sio? So to me nafikiri niko na mwamuzi, it was fair challenge.
Challenge.
Yes. Nafikiri Mwalimu Francis hasa anapaswa kumlaumu mchezaji wake na najaribu kutafuta jina ambaye alivaa jezi namba 51. Yes.
Namba 51, eh?
Yes.
Namba 51 Paul Peter, mchezaji wa zamani wa Azam FC.
Paul Peter. Sasa Paul Peter nafikiri ni kwa sababu ya aliingia second half.
Afu aliingia second half.
Inawezekana labda ni kwa sababu ni mshambuliaji, lakini kwenye lile bao kama unapaswa kumtafuta hasa ni nani ambaye amefanya uzembe, nafikiri unaweza kuanza kwa Paul Peter kwa sababu nje ya boksi yeye ndo anaonekana yuko na Mudathiri. Unaelewa? Lakini wakati Mudathiri anafanya movement kwenda ndani, Paul Peter aliendelea kubaki pale pale alikokuwa. Sawa. Wakati Nickson Kibabage anapiga cutback pass kuingia ndani, ndo ni kama Paul Peter akashtuka, kumbe
Unaenda.
muda kashaondoka, yani kashaondoka, kashamuacha akasimama pale pale. Unaelewa? Muda akapata hiyo nafasi kwa hiyo kulikuwa na issue ya lapse ya concentration ya Paul Peter, na nimesema hapo unaweza ukamu excuse kwa sababu ni mshambuliaji. Kwa hiyo kwangu goli limetokana kwenye mazingira hayo, lakini mwisho wa siku you have to give credit kwa Dodoma kwa namna ambavyo wamecheza. Kwangu mpaka sasa tangu kurejea kwa ligi nimefurahia the most tactical game ambayo nimefurahia.
Ndio.
Yani mechi unaitazama unafurahia mbinu za kiwanjani. Kwangu ni mechi ya jana.
Ni mechi ya jana.
Fantastic, fantastic performance kutoka kwa Dodoma.
Dodoma Jiji.
Waliweza kunullify au waliweza kupunguza hatari nyingi sana ambazo Young Africans wanazipeleka kwa timu pinzani. Young Africans wana maeneo mawili makubwa ambayo mara nyingi ndo hatari zao huwa zinatoka kwenye maeneo hayo. Kwanza ni kwenye flanks, kutokea kwa mafullback wao wawili, Lomalisa na Yao Kouassi. Mind you, jana Dodoma walicheza na back 5. Yes, back 5, mbele kulikuwa na watu watatu, Mtenje, Mgalula na Gustav Simon.
Anwar Jabir. Na Anwar Jabir alikuwepo pia.
Na nazungumza katikati.
Anwar alikuwa mbele
Anwar alikuwa
Katikati
ya hawa
mbele.
kwenye kiungo.
watatu.
Yes, Anwar alikuwa mbele na Mwaitalema.
Ah, okay, sawa.
Lakini ilikuwa ni hiyo 3-5-2 mbele.
Mbili.
Lakini so wakizuia ilikuwa ni back 5 plus watu watatu mbele, hao ni watu nane ambao wanazuia kwenye
Eneo lao.
eneo lao. Sasa watu wawili wa pembeni kwa maana ya wale ma wing back, hapa namzungumzia huyu winga wa zamani wa Young Africans Martin.
Emmanuel Martin.
Emmanuel Martin.
Emmanuel Martin, kulikuwa na Emmanuel Martin, kulikuwa na Zidane Sereri.
Ali.
Yes, walikuwa wanacheza kwenye hayo maeneo kwa kiasi kikubwa sana, waliweza kumzuia Yao Kouassi pamoja na
Lomalisa.
Malisa.
Lomalisa. Lakini
Ndio hiyo ambayo nilisema mimi kulikuwa kuna one on one nyingi sana ambazo zote winga kwa beki, winga kwa beki, sio, zilikuwa nyingi sana.
yes, kulikuwa na one, yeah. Yes, hizo zilikuwa sana. Na eneo la katikati mwa kiwanja ambako unategemea kama mafullback wale wanapanda, manake Wale watu wa pembeni basically wanaingia ndani. Maanake Maxi, Pacome ambaye alikuwa anacheza jana na Musonda wanaingia ndani. Lakini hata kama walivyokuwa wanaingia ndani, unaangalia walikuwa wanaenda kuwa match viungo watatu wa Dodoma ambao walikuwa pale katikati, Mgalula, Gustavo pamoja na Mtenje.
Yeah, it's true. Uko sawa.
Na Dodoma hawakuruhusu touch ya kwanza nzuri ya Young Africans.
Ni kweli uko sahihi, sawa.
Popote ambako walikuwa wanagusa mpira walikuwa na make sure touch ya Young Africans inakuwa ni mbaya.
Inakuwa ina nini? Walazimishe wapige mpira mirefu ya juu.
Yes.
Mirefu.
Lakini usisahau kwamba pia the other side ambayo ilikuwa ni danger, huo ni hatari kwa Young Africans, ni kwa sehemu ya kutokea kwenye midfield.
Kati pale.
Sehemu ya midfield.
Sawa.
Yes, ndo hapo ambako ni yes.
Kati.
Kati nini? Mbona kati kati nyingi?
Maestro anajua.
Kati cha Tiga na wakati fulani.
Yeah, Ticha Tigana, pengine kukosekana kwa baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi cha Yanga kunaweza kukawa kunawafanya ule muunganiko ambao watu wanaujua wa Yanga pengine hauonekani kwa hivi sasa. Maanake wanakosekana baadhi ya wachezaji ambao wa mwisho walikuwa wawili waliokuwa AFCON, Diarra pamoja na
Naam.
Stefan.
Stephane Aziz Ki. Lakini bado pia mabeki ambao walikuwa na timu ya taifa naona bado hawajaingia kwa timu ya taifa ya Tanzania. Sasa kukosekana kwa wachezaji pengine kile ambacho watu wanakifahamu kwa Yanga kuna kosa muunganiko wa kuipandisha mashambulizi na kupata matokeo.
Yes, kwa 100% iko hivyo. Unajua tunaposema nafasi kwanza goalkeeper kama Djigui Diarra ni mtu ambaye ana uwezo wa kuzuia michomo kuelekea golini kwake, lakini kuanzisha shambulizi lililo zuri. Hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini pili, Young Africans wanacheza kwenye triangle shape ambayo inamhusisha Aziz Ki. Kwenye build up ya mashambulizi yao inamhusisha Aziz Ki. Dunia inayocheza triangle shape au pasi za kupasiana kwa umbo la pembe tatu, wanatumia wachezaji namba 10, namba 8 na namba 6 kwenye offensive na defensive. Lakini Yanga hawatumii hivyo. Utakubaliana ni maarifa ya Gamondi kwenye kumfanya winga wa kulia awe involved katika hizo triangle. Maana yake Aziz Ki, Pacome pamoja na nani?
Nzengeli.
Na Nzengeli.
Nzengeli.
Mtu ambaye alikuwa anapaswa kwenye hii kama ni mfumo wa kidunia nzima, alikuwa anapaswa awe nani?
Aucho.
Aucho. Lakini Aucho anakuwa excluded. Wanacheza hawa watatu. Kwa hiyo akosekana moja, tatizo hili litatokea. Tuliwahi kuzungumza kwenye mechi ya Ahly, the way ambao walimonitor wale watatu wakatengeneza mazingira ya kumziba Max. Kila kutafuta triangle kuna mtu mbele ya Max. Triangle zikafeli, mechi ikawa ngumu kwa Young Africans mpaka wanakwenda kupata sare ya 1-1 ule mchezo hapa. Lakini jana kama umeangalia ile game, kuna muda Max alichukua mpira kwenye pasi hizo za triangle, wakati striker wao mpya Joseph Guede anafungua, Max alifanya kitu cha ajabu sana. Alikwenda kujibamiza kwa walinzi wawili wa Dodoma Jiji, sehemu ambayo angekuwa ni Aziz Ki yule angeiachia pasi, angerelease.
Wa Dodoma Jiji.
Kwa sababu mfumo unakubali kwa kupitia watu wao. Kwa hiyo nikijibu swali lako, kukosekana kwa hawa wachezaji kumechangia mapungufu ya performance ndani ya Yanga. Na inoti hiyo Yanga, ukitoa mechi za Zanzibar, alikuwa amecheza mechi 19 za msimu huu za kimataifa na za kitaifa. Katika mechi 19 alikuwa hajapata goli, haja attempt scoring kwenye mchezo wa Belouizdad pekee. Lakini ameanza kukosa magoli dhidi ya Kagera, si ndivyo? Amemaliza mechi bila kuscore goli.
Goli.
Amerudi kwenye mchezo wa pili wa jana amepata goli, kitu ambacho ni cha pongezi. Na hata wakati kiungo mkongwe anazungumza kuhusiana na intention kubwa ya kocha ni kupata matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo walifanya vizuri. Kwa hiyo jana ndo wameamka kutoka kwenye zero scoring kuja kwenye scoring ya kwanza jana.
Goli moja.
Yes. Lakini namba ya uwezo wao wa ufungaji umeshuka.
Sawa, kipi ambacho kimeishusha? Hili ndio swali ambalo pia Gamondi anatakiwa kutujibu. Lakini kirudi kwako Ibrahim Masudi Maestro, kwa namna ambavyo Yanga imecheza kwenye michezo miwili hasa wa jana, bado inatengeneza nafasi za kwenda kushambulia kwa maana ya kuhitaji magoli, lakini bado wanashindwa kupata magoli. Pengine ni hili pengo la kukosekana kwa Aziz Ki au bado hakuna mshambuliaji kiongozi ndani ya klabu ya Yanga ameweza kuwasaidia.
Unauliza swali, Yanga wanatengeneza, wamesema
Wanatengeneza nafasi ila magoli hayapatikani.
kumbe nafasi zinatengenezwa za kutosha bwana.
Ndivyo.
Of course, sasa kama timu inatengeneza nafasi magoli, kukosekana kwa magoli, sometimes football ni lucky. Sio, umeelewa? Wakati mwingine kama bahati haiko, haiko tu. Goli kama litaka kuingia, litaka kuingia. Lakini unaweza ukatengeneza nafasi, ukatengeneza moja, mbili, tatu, ukaendelea kutengeneza.
Ambacho mimi wakati mwingine kinachonishangaza ni kitu kimoja. Sometimes you play for 3 points. Sometimes unacheza kwa sababu umezoeleka kufunga magoli mengi. Lakini mwisho wa siku tayari timu iko na alama 3, imesogea kwenye nafasi yake, sio? The most ni kupata hizo alama 3. Hizo umefunga goli 5, umefunga goli 2, umefunga goli 1. Sio, umeelewa? Kwangu mimi ndio hizo ndio fikra ambazo zinanipelekea huko. Lakini swali, hawatengenezi nafasi? Of course wanatengeneza nafasi. Sometimes ule ukame wa kupata magoli upo kwenye football. Yaani football ndio ilivyo. Sometimes timu inatengeneza nafasi nyingi za kutosha lakini inakosa kufunga. Sio, that's lucky. And sometimes nafasi zinatumika. Timu inafunga goli nyingi. Sometimes inafunga goli chache kwenye mazingira namna hiyo. Lakini mwisho wa siku ligi ndivyo inavyotakiwa kuwa. Uko wakati you need 3 points, uko wakati you need swags, uko wakati you need goals nyingi, inatokea. Lakini kama unapata alama 3, no doubt, like moja yanakuja baadaye.
Hilo ndo la msingi zaidi, mengine yanakuja baadaye. Alafu pia mkongwe, sorry, kabla hujaongezea neno hapo,
Angalia kitu kimoja. Ngoja, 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 nani kitu kimoja. Ujeni
nafikiri mkongwe, kuna credit ambazo tunamnyima golikipa wa Dodoma Jiji Mohamed Hussein ambazo
mimi sijazungumzia credit, mimi sijamnyima credit wala sijamzungumzia goalkeeper wa Dodoma Jiji.
Tutarudi kwake.
Kuna watu wanamlaumu defender, wanamlaumu ule nani alomwacha alipoteza concentration akamwacha nani?
Paul Peter au nani?
Akamwacha Mudathir. Lakini wanasahau hivi, unajua kitendo cha kwanza chokifanya yule Pacome ni master stroke. Angalia mtu ambaye alitishiwa kama ule mpira unapigwa alafu aliachwa, kaachwa mbali, ile pasi ambayo penetration.
Lakini mzee wa Jambia yeye hakuzungumzia, amesema ni ametoa pongezi kwa Pacome kwa alichokifanya.
Yeah.
Isipokuwa
Mimi sijalaumu kwamba katoa. Nasema analaumiwa Paul Peter kwa tukio lake. Lakini mwisho wa siku jiulize ule mtu wa kwanza.
Uzembe ule aliofanya.
Wakati
Sasa kile cha Pacome peke yake kilikuwa akipelekea goli, unajua eh?
umeona bwana? Kwa sababu ile pasi, baada ya pasi, baada ya hapo pasi iliingia wapi?
Yani
Pasi imeingizwa ndani ya box ambayo mtu nadhani ndio pasi ambayo ilikwenda kutengeneza madhara.
si ndio pasi imepigwa kwa Nickson Kibabage,
Kibabage.
Ndio pasi iliyokwenda kutengeneza madhara.
lakini kama Paul Peter angekuwa na umakini wa kutosha kuendelea kummark, kuendelea kummark muda, bado nafikiri ile goli ilikuwa haitokei.
Na huyo ambaye alilamba nyasi ndani ya box, karibia ya box ya 18, yule alolambishwa nyasi na Pacome nje ya box hii ndio.
Ilikuwa nje ndo, yes, ilikuwa nje ya box ndo Pacome kapiga pasi kwa Nixon
Ni final the
Sawa,
Kibabage.
neno la tatu hilo.
tutarudi.
Kuna kitu alikuwa anazungumzia maestro ama Mzee Jambia kuhusiana na mechi ya jana.
Ndio, huruma.
No, nilikuwa binafsi nasema kwamba
Wote tulikuwa tunazungumzia mechi ya jana.
Sawa.
kuna credit ambazo naamini golikipa wa Dodoma Jiji alikuwa anastahili kupatiwa ambazo watu ni kama vile wanataka wazipuuze.
Hussein Abel.
Katika game ya jana watu wanasema kwamba Yanga ilikuwa itengenezi nafasi, haitumii nafasi, lakini kikwazo ni nini?
Kumradhi, ni Mohamed Hussein.
Ni Mohamed Hussein, ni Mohamed Hussein.
Mohamed Kola.
Kwa nini alikuwa Yanga itengeneze hizo nafasi kuwa mabao? Ni kwa sababu walikuwa wanakutana na kizingiti. Kutambuka au ukuta ama safu ya ulinzi haikuwa kikwazo kikubwa. Lakini kwenye mechi ya jana amefanya crucial saves 6, ikiwemo zile mbili za dakika za 80 plus za kuondosha mipira ya vichwa. Kile kimoja kimepigwa na Joseph Guede akachupa nacho mkono wa kuume. Kile cha pili alisafiri kuondosha mpira wa kichwa uliopigwa na Clement Mzize, ameingia second half mpaka jukwaa la viongozi wa Young Africans wakasimama pale juu. Nayo pia ilikuwa inahitaji ushujaa wa hali ya juu kweli kweli.
Na ile ndo alikuwa anajua inaingia goli kabisa.
Jukwaa la viongozi wa Young Africans.
Yes, walikuwa wamekaa viongozi wa Young Africans.
Okay.
Jukwaa ambalo sema kwa wamekaa viongozi wa Young Africans, ikiwemo rais wa Young Africans, ndugu yako Engineer Hersi Said akasimama juu kabisa.
Engineer Hersi Said.
Unajua kilichonichekesha ni kitu kimoja.
Kimoja tu.
Kimoja kilichonichekesha hapa na kinanifurahisha sana. Kumbe goalkeeper wa tunakubali goalkeeper wa Dodoma Jiji alifanya save 6 za hatari.
Za hatari.
Hizo zilikuwa ni goli kabisa.
Naam.
Sasa tunasemaje pia jamani Young Africans kupiga?
Hazikuwa goli.
Zilikuwa za kwenda kuwa goli dhahiri.
Zilikuwa za kwenda kuwa goli, hazikuwa goli.
Ndio hapo unaposema kwamba utawalaumu Young Africans hawajatengeneza nafasi, lakini kuna mtu anastahili kupata credit.
Kwa hiyo anaweza kuwa alikuwa ni man of the match. Kumbe Yanga ametengeneza sana nafasi.
Yes, ambazo zilikuwa clear za kuweza kuwa na ushindi wa mabao mengi.
Sana yani. Katika hizo zilizotengeneza nafasi ina maana nafasi na 6 umehesabu 6 goalkeeper wa Dodoma Jiji amesave.
Yes. Yes.
No.
Lakini shida kwani ilikuwa wapi?
Kwangu mimi haikuwa sana kuhusiana na ubora wa goalkeeper.
Bado
Kwangu zaidi ilikuwa ni kwenye poor finishing zaidi kuliko ni ubora wa goalkeeper. Yes, kwangu it was down kwenye poor finishing kuliko ni ubora wa Ubora wa golikipa.
Hai.
Na of course Mwalimu Tigana pale mwanzo alikuwa amezungumza kuhusiana na issue ya Young Africans kwamba idadi ya magoli wanaofunga nowadays imeshuka sana. Umeelewa?
Ndio.
The last time mechi ya Kagera wanakuja mechi hii wanafunga bao moja.
Ndio.
Hatuwezi kujua. Inawezekana mechi ijayo wakarejea kwenye bila bila tena, hatujui.
Mechi ijayo sio wanaenda Tanzania Prisons, wanaenda Mbeya.
Na hatuwezi kujua mechi ijayo wakarejea kwenye bao 5, hatuwezi kujua.
Sokoine.
Hasa bao tano ziko mbali sana. Unaelewa? Lakini hii issue ya idadi ya magoli kushuka of course, na ndio maana Young Africans wamesajili, wameongeza mshambuliaji.
Guede ambaye tuliambiwa ni mchezaji hatari.
Yes, Guede. Na hapa Joseph Guede. Na hapa tumeshazungumza sana kwamba of course Young Africans wanao wale viungo wanafunga. Lakini sometimes kuna mechi ambayo iko tight kama jana. Yaani una viungo wa timu pinzani ambako wako tight sana kwa wale viungo wa Young Africans ambao wanategemewa kufunga magoli. Hizi ndio mechi ambazo you need your number 9. Unahitaji mshambuliaji wako aweze kustep up na kufunga mabao. Na hii ndio sababu kubwa ya Gamondi kwenda sokoni na kuhitaji mshambuliaji. Na to me, kwa namna ambavyo so far nimemuona Joseph Guede, of course bado.
Guede.
Yes, bado naona bado kuna,
Zile ABC zipo.
of course ABC haziwezi kukosekana, yani control mpira, yani hizo zipo, lakini zaidi ninachokiona kwa sasa naona bado ni mzito. Yes. Yes, naona bado ni mzito, lakini of course hiyo chemistry baina yeye na wenzake inatengenezwa. Kuna movement moja ambayo Shetiga na alikuwa anazungumza kwamba Maxi amekokota mpira muda mrefu sana, wakati Joseph Guede ameshafungua, ameshatoa option ya pasi, lakini Max bado ameleta ule binafsi wa kutaka kutembea na mpira muda mrefu. Matokeo yake akanyang'anywa, na kule Joseph Guede ameshakata tamaa kwamba huyu jamaa akaamua kwenda peke yake. Matokeo yake bado ule mpira kuharibika, ikibidi Pacome akampasia tena Joseph Guede, lakini Joseph ameshatoka kwenye mood. Usimanela. So hizo sometimes zilikuwa zinatokea sana, lakini nafikiri wakipata muda wa pamoja, nafikiri inaweza ikatengenezeka vizuri, lakini bado
Ile hiyo unayosema ya kwamba wakati mwingine kwa mfano kwenye ile hiyo move ya Max sio kutaka kumpelekea striker ambaye angetegemea angempigia pasi striker.
yes. Yeah, yani striker ni option.
Lakini of course remember kwamba hivi vitu vimetokea sana kwenye season hii, and that's why unaweza kuona flow, ile flow ya magoli mengi imetokea kwenye midfield.
Yule ubinafsi wa midfielders, yes.
Watu watatu, utatu, ubinafsi wa watu hawa watatu, sio ubinafsi, utatu wao umepelekea wao kufunga magoli mengi kwa sababu sometimes wanafanya, yani wanamfanya kama striker anakuwa ni mtu kama ukuta, sijui umeelewa, either Mzize au whoever wanaweza akatishwa kama anapewa pasi na asipewe pasi, wakatafutana wao kwa wao, either wanatengeneza nafasi ya kuweza
Na kama akipewa pasi anakuwa ni mtu wa kuwashikia wakati wanaendelea na mipango yao.
either kufanya setup na kufanyaje, na ndio hiyo hiyo wamefunga magoli chungu mzima.
Na hii tulisema kwamba inawezekana hawana confidence ya mtu ambaye anasimama mbele. Kwamba sometimes wanajaribu kuchukua majukumu
No, sometimes, yeah, okay.
No, mi
No,
yao wao wenyewe.
binafsi na
sometimes they believe they can do themselves, kwamba tunaweza tukafanya sisi hivi na tunafanya, na wamefunga magoli ya kutosha tu, umeelewa?
Sasa now you have number 9 kwenye kikosi.
Hey.
Manake you have ninyi mnapaswa kucheza kwa ajili ya yeye yuko pale.
Okay. Kwenye miaka
Yuko pale mbele, si ndivyo?
confidence kwa mtu ni jambo moja, lakini ile chemistry ya kujua kwamba nikipiga hii tani atakuwepo Guede imefungua pale, haiji ndani ya wiki moja.
of course sote tunaangalia,
Ni swala ambalo mazoezini linafanyiwa kazi, lakini tunawezaje tukampima kama ni mtu sahihi?
Sasa ilikuwa ni pasi nyepesi.
Angalia pattern yake anavyolinki na watu wengine, sio mara moja, sio mara mbili, akiwa ndani ya 18.
Wait kwanza msipo. Ile pasi haikuhitaji tani. Yaani ilikuwa ni pasi nyepesi, mtu kafungua pembeni.
Pasi moja tu huruma.
lakini wakati mwingine tusichukulie kama ni dhambi sana kwenye matukio ya mpira kama vile. Haya ni mambo ambayo yanatokea katika mpira wakati huo.
No, sisi hatujasema kama ni dhambi.
Flow, yeah, of course. Haya, flow ya goals. Sote tunaangalia mpira wa kidunia sana sana. Sio? We believe the goal scoring machine kwa mfano katika dunia yetu hii kwenye kipindi cha za miaka hii ya karibuni, miongo fulani hapo, ni Cristiano Ronaldo, right? So nakumbuka. Lakini huko wakati naye alikuwa anakaukiwa. Sio? Anakaukiwa ni afungi. Kina Messi magoli.
Afungi mechi ngapi? Cristiano, ili tuseme Cristiano amekaukiwa, anakuwa hajafunga mechi ngapi?
Babu, mtaka tena turudi nyuma tuanze kuzungumzia tena hajafunga mechi ngapi? Kwani Yanga haya, Yanga mechi ngapi hawajafunga magoli mengi?
Eh?
Hizi mbili, sio?
Yes, hizi mbili.
Hizi mbili.
Wamefunga goli moja, sio?
Ndio goli moja.
Alama 4.
Yes, alama 4.
Bado tunasema ni dhambi.
Sisi hatujasema kwamba ni dhambi. Sisi tunachosema ni kwamba uwezo wa Young Africans kufunga umepungua. Hakuna mtu ambaye amesema kwamba wewe ni dhambi sio nini.
Oruma na uwezo ukawa the same.
Uwezo wa Young Africans kufunga umepungua.
Ligi imetoka kusimama kwa takriban mwezi mmoja, alafu pili
Kumbe haiwezekani siku zote ukawa the same. Kwenye lugha ya mpira ni sahihi, ndio vile haiwezekani siku zote ukawa the same.
moja, ligi imesimama takriban mwezi mzima, alafu pili kikosi cha Young Africans ambacho kinachocheza hakijatimia kwa 100%.
Sawa.
Hakijatimia vipi?
Tunazungumzia watu wanne ambao walikuwa kwenye michuano ya AFCON bado hawajarudi kwenye kikosi.
Guys. Guys,
Sawa.
Tumetoka kuzungumzia watu wanne hawajarudi kwenye kikosi.
sasa unamhitaji nani kumfunga Dodoma?
Alafu pili
MC Paul na
Yaani ile timu haijatimia.
Yaani unasema
MC Paul.
no.
haijatimia.
Kiukweli tunakubali ile timu haijatimia.
Sasa unamhitaji nani
No, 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 no.
Hebu tuacheni bwana.
kufunga Dodoma?
First 11 ya mwisho ya Young Africans iliyocheza mechi ya kimataifa ama mechi yake dhidi ya mtani kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji jana ilitimia. Sio tumetoka kuzungumzia hapa kuna watu kama
Kuna mchezaji gani wa Young Africans ambaye hapati namba kikosi cha Dodoma ambao ameanza jana?
Yes.
Stephane Aziz Ki.
Yaani kwenye lineup ya Young Africans ukichukua, kuna mchezaji yupi ambaye hapati namba kwenye kikosi cha Dodoma Jiji?
Peke yake.
Hiyo sasa ni mjadala kwa ajili ya siku nyingine.
Sawa, basi naomba kwanza
Na pili ligi haiwezi kawa kila siku ya Young Africans kumfunga kila mtu bao 5.
Kumbe hilo ni kumbe mnakubaliana na hilo basi.
MC Paul naomba
Iko wazi.
Nadhani tu hiyo tuiache.
nisikilizeni basi jamani. Hebu tuende taratibu basi. Safari ya maisha.